Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutampa kura zetu zote. Madiwani watu wote tutawapa kura. Mnisikilize vizuri, wakuu, nakuomba dakika moja mbili tu niweke vizuri hili jambo. Kwa sababu ni kitu nataka kuleta kizungumkuti hapa. Oh, unajua sasa kama ni hivyo basi wamemwacha Aggrey wetu, sisi hatutaki tena. We. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Baba mkuu Mfalme Sulemani aliwahi kwenda mahali akakuta watu wanapambana. Mama anadai mtoto ni wake, na yule mama mwingine anadai mtoto ni wake. Akashindwa kupambanua. Mmoja mtoto alikuwa amekufa. Akafika mahali akasema, leta shoka nipasue mtoto huyu, kila mtu achukue kipande chake. Yule aliyemzaa mtoto akasema, ili mtoto wangu asije akafa niwe ninamuona anaishi, basi chukua mtoto leo nakabidhi mtoto, mtoto wangu abaki hapo mtoto ibaki na sifa yangu ya uzazi ya kuizaa siha. Lakini kibaya zaidi sio hicho, Dr. Mollel, wala usijisikie vibaya, ni kwamba kuna mtu mwingine pembeni naye anataka kusema mtoto ni wangu. Mimi nasema hivi, tukimpa mtoto Dr. Mollel tutabaki salama na mtoto atabaki salama. Tukimwachia mtoto hapa tutakwenda. Nisikizeni vizuri viongozi wenzangu. Na viongozi wenzangu, lazima tuvue sisi hapa zile hisia zetu tuweke pembeni. Tunapotaka kupima viongozi, lazima tuangalie kiongozi ambaye atasema tofauti na wanavyosema wale wanaoongozwa. Kama ukikuta mtu anazungumza kama wanavyozungumza wale wanaoongozwa, hakuna kiongozi hapo.